Umeinamisha kichwa chako, ukiwa umeinamisha kichwa chako na mikono yako miwili yote kwenye kifua chako, funika macho yako, usitazame mtu. Sikiliza, Yesu alipowahoji baada ya kuituliza upepo, bahari na mawimbi, ukatokea swali kuu. Yesu akawahoji, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Je, na wewe swali linakuja leo, utaendelea kuwa mwoga mpaka lini? Na waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Imani yako leo iko wapi? Vaa imani sasa. Wakati huo ile 41 Biblia inasema walipohojiwa hayo wakaingiwa na hofu kuu, wakaulizana, ni nani huyu basi hata upepo, bahari na mawimbi humtii? Sikiliza, umefanya jitihada, umefanya kila namna, imeshindikana kwa akili na fahamu za kawaida, lakini leo yupo mtuliza dhoruba, yuko.